Tukaenda mpaka Vihiga, walienda wakakaa kwa hoteli. Akina mama hao wako hapa kweli? Ni kama hawako wote, hawako hapa. Ni oh yeah, wao mama wawili mlimuona kule, tulikuwa na yeye huko. Yeah, alikuwa na katoto kadogo sana, kalikuwa kakilialia, ndiye alikuwa amejifungua. And she's a woman of God and ninampenda, ni dada yangu. Ukiona namwalika mpaka akuja asimame katika madhabahu haya, huwa sialiki tu mtu eti kwa sababu ya urembo ama eti mali ama eti fashion, hapana. Na huwa tunaalika mtu kwa sababu tunajua ya kwamba kuna kitu ndani mwake. Hallelujah. So I'll give her an opportunity to share with us what God has put inside her. Hajakuja na mume, ako na mume mzuri sana anaitwa Jimmy. Kama mimi ni Mnyore, wanatoka Kima na ni watu ambao wanampenda Yesu sana sana sana, wanampenda Yesu. Kwa hivyo mtampigia makofi mazuri, ndio unapopiga makofi ndio utaelewa. Usipopiga makofi utaelewa kitu ambacho anasema. Hallelujah. I hope that one will work. If it doesn't, then we'll change it.
It's okay.
Okay.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hutaki kuingia kwa madhabahu juu?
Napenda sana kusonga karibu na watu. Pale pametengewa wale namna ya wakati wa Musa. Lakini kwa wakati huu pazia ilipasuka na ikawa tuwe pamoja na Yesu Kristu, na sisi ndio mwili wa Yesu Kristu.
Amen. Amen.
Na kama tuko pamoja na Yesu Kristu tunasogeleana pamoja, maana tu mwili mmoja.
Hallelujah.
Kwa majina mmesikia jinsi wamesema, naitwa Ann Nyamita Okalo. Nampenda Yesu sana. Yesu ni kipenzi changu, mimi sijui mambo yako, lakini yangu mimi najua ya kwamba jinsi mke na mme wanapendana sana mpaka wanasikia ni kama kwamba mwingine anasema siwezi lala, siwezi kula, kipenzi cha roho yangu ni zaidi ya hapo kwa Yesu Kristo.
Amen.
Maana yeye ndio kipenzi changu cha kwanza, alinitoa mahali mwanadamu hawezi.
Amen.
Kabla sijaenda kwenye ushuhuda na neno la Mungu, nilikuwa hapa wakati mmoja pamoja na napenda kumuita Bishop Nduruchi. Tulikuwa hapa na wageni kadhaa kutoka Tanzania, wengine kutoka South Africa, Congo na kwengineko. Na tukawa na wakati mzuri sana hapa.
Amen.
Na nikakuja mara ya pili tena, lakini ilikuwa kwa haraka sana. Nilikuja na mume wangu na watoto na tukaweza kukua hapa pamoja na nyinyi. Kwa sababu hii nasema hivi kwa sababu naona nyuso ambazo nakumbuka na zingine siwezi nikazikumbuka. Na kama ninaona nyuso ambazo nakumbuka, basi mnanijua.
Amen.
Nimesema nimeokoka na mpenda Yesu Kristu. Sipendi kuweka title kwa jina langu, maana wanasema mtawajua kwa matendo. Wacha matendo yanipatie jina, sio mimi mwenyewe nibebe jina, maana jina haliendi mbinguni.
Amen.
Chenye kinaenda mbinguni ni nafsi yangu, iwapo nitakuwa nimebakia ndani ya Yesu Kristu wakati huo.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo ningependa sana kushukuru Mungu kwa ajili ya Kitale. Sijui eneo hili linaitwa namna gani.
I love it.
Wow. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya Lavington na anga ya Lavington, vijana wa mama na wazee wote wa Lavington na wale ambao Mungu bado anaunda kwenye tumbo za mama yao.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hii ministry. Mkisikia na sita ni ile najaribu kutranslate from English to Swahili, so don't you worry about me. Nitachanganya zote, hata kama Kibukusu itakuja, maana huku ni kwetu, nitaingiza kidogo. Mimi ni mzaliwa wa Naitiri. Nilisoma Chalicha. Kwa wale ambao mnajua Chalicha iko upande gani? Nilisoma kule. Na nilisoma Sirende ya Naitiri kidogo, nikaenda Chalicha. Kwa hivyo mimi ni wa hapa, kitovu changu ni cha huku. Msishangae, mimi ni wenu. Ingawaje lugha ndio tofauti kidogo. Ninaongea lugha ya wale watu wa kutoka kule kwa yule mtu ambaye mlimsogeza karibu na Ruto. Kama mnaweza kujua ni nani ambaye amejipatia kiti peke yake, pole, sio siasa. Kwa hivyo kwa ajili ya anga ya Kitale nashukuru Mungu. Ni Mungu Amefanya siku hii, maana tulikuwa nikuwe hapa last Sunday, lakini Mungu ana wakati wake na ndio huu sasa.
Oh yes.
Kwa hivyo ningependa tusimame kwa miguu na ningependa uweze kujisalimisha mbele ya Yesu Kristo. Na kama unajua ya kwamba alama ya kujisalimisha, kuna wale ambao wanajua na wengine hawajui. Jisalimishe mbele ya Yesu Kristo. Ningependa usemezane naye siku ya leo. Umwambie tu ni asanti, maana sio wewe ya kwamba uko bora ndio maana uko hapa. Sio ya kwamba uko mzuri ndio maana uko hai na uko kwa miguu zako. Ninajua kuna mama yuko hapa angelipenda sana kusimama kwa miguu zake, lakini wewe unayo miguu. Kwa hivyo inua mikono zako pia, maana kuna mtu hana mikono. Kuna wenye wamekatwa mikono, kuna wenye walizaliwa bila mikono. Nataka uenende kwenye kiti cha enzi mbele ya Yesu Kristo. Maana ni huyu Yesu Kristo ambaye alibeba dhambi zetu na akafanywa kuwa haya, he was made a curse for you and I. Ningependa uende mbele za Yesu Kristo na umlilie na umwambie asante kwa siku hii, asante kwa maisha yangu, asante kwa damu uliyomwaga msalabani, asante kwa kuniwezesha siku ya leo kukaa kwenye kiti chako cha enzi, kusikiza kutoka kwako na kumega mkate na kuula pamoja na divai. Ningependa mtu aweze kwenda mbele ya Mungu na kumshukuru tu, usiseme neno lingine ila kumshukuru tu kwa ajabu ya mambo amekufanyia kwa maisha yako. Korona ilikupita, wewe uko hapa. Wengi tulizika wenye hata mimi mwenyewe najua, na wewe uko hapa. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa na watumishi wengine. Sio bure tu, usimwone kwa macho ya nje, muone kwa macho ya ndani. Shukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu walioko mahali hapa na kwenye eneo hili lote la Lavington. Shukuru Mungu kwa ajili ya mume wako na mke wako na watoto wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mahali hapa, madhabahu haya Mungu aliyatenga na sababu. Shukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu haya. Shukuru Mungu kwa ajili ya anga ya Lavington, maana inapendeza leo. Hakuna mvua, hakuna upepo, hakuna chochote ambacho kimetushikilia, maana ametenga anga hii kwa ajili ya siku ya leo. Shukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu wa leo. Sio kawaida. Tumezoea kwenda church kila Sunday, lakini Sunday hii ameitenga, maana anasema hii ni siku nimeitenga, nimeitenga kwa ajili yako. This is the day the Lord has made that we may rejoice and be glad in it. Ametenga hii siku ili tuweze kufurahia, kufurahia. Shukuru tu Mungu, shukuru tu Mungu. Ningependa ufunge macho yako wakati unaomba. Close your eyes. Funga macho yako. Tazamia kiti cha enzi. Funga macho yako. Remazaka yarabarakata mama. Romazoko yarabarike. Rimazaka yarabakarite. Rimazaka yaraba. Romakoma yarabazike. Rima yarabazentereme. Rimakama yarabarike. Rimakazantarabazoko. Rima yarabazeke. Ramakama yarabaribe. Rimazantara mama. Komo yarabazoko. Father, we thank you. We give you back all the glory. We honor your name this morning. Thank you because of Lavington, my Father. Thank you because of Rise Up Mission Ministries, my Father. Thank you because of this altar here, Lord. Thank you because of your servants upon this altar, my Father. Lord, we are rise up right now, my Lord, by the power and the authority that you've given unto us, O Lord. And we are raised up into the realms of Lavington, O King of Glory. You have given us the keys of the kingdom of heaven, that whatever we lock here on earth is locked up in heaven, O Lord. And this morning, Almighty Father, with the power and the authority, we take up the keys fully, Lord. We shut down all the portals.
Rabazakantarama.